بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi Jumada al-Ula mwaka 1443، katika darsa ya risala TALQEEN USSUL ALAQEEDA LIL-AAMMA للشيخ محمد بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao chetu cha mwisho kuzungumzia utangulizi wa mshereheshaji jazahullahu khairan. Biidhnillahi ta'ala, katika kikao chetu cha leo tutaanza kusoma almatnu pamoja na ta'liqat. قال الإمام محمد بن سليمان التميمي رحمه الله: TALQEEN USSUL ALAQEEDA LIL-AAMMA, KULAKINISHA MISINGI ya itikadi kwa watu wa kawaida, amma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha qila laka man rabbuka faqul rabbi Allah. Ukiambiwa au ukiulizwa ni nani Mola wako mlezi, bimaana aliyekuumba, anayekuneemesha na neema mbalimbali katika huu ulimwengu, anayemiliki vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, ni nani Mola wako mlezi? Faqul, basi jibu kwa kusema Rabbi Allah, Mola wangu mlezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا قيل لك ايش معنى الرب, ukiambiwa na kuulizwa hivi ni nini maana ya ar-rabb, hii rabbu maana yake nini? Faqul, basi jibu kwa kusema al-ma'budu al-maliku al-mutasarrif, ni yule anayeabudiwa, mfalme anayemiliki kila kitu, ufalme wake hauna mipaka, tena anayeupeleka huu ulimwengu anavyotaka yeye, yeye ndiye al-mutasarrif. فإذا قيل لك ايش أكبر ما ترى من مخلوقاته, ukiulizwa ni kipi kikubwa katika vile unavyoviona katika viumbe vya Allah, unavyoviona kwa macho yako, faqul as-samawati wal ardh, basi sema viumbe vikubwa ninavyoviona kwa macho yangu ni mbingu na ardhi, mbingu zilizoko juu yetu na ardhi tunaoishi. فإذا قيل لك ايش تعرفه به, ukiulizwa umemtambua vipi wewe, umemjua vipi wewe Mola wako, ni kipi kilichokujuza wewe ni nani Mola wako? Faqul, basi sema a'rifuhu biayatihi wa makhluqatihi, namjua kwa ishara zake na viumbe vyake. Kuna aya alizoziteremsha kwa mtume wake ambacho ni kitabu chake Qur'an, na kuna aya ambazo ni hivi viumbe tunavyoviona kila siku katika macho yetu, mbingu na ardhi.
Allah subhanahu wa ta'ala ameumba jua na mwezi, nyota. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Hizo zote ni katika ishara na aya za kuonyesha ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe vyake aina mbalimbali. Hivi vyote vimenijuza mimi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wangu mlezi, sababu viumbe vyote hivi havikuja sudfa, bali yupo yule aliyeviumba ambaye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa idha qila laka ايش a'zamu ma tara min ayatihi, ni kipi kikubwa zaidi katika vile unavyoviona wewe katika ishara zake? Faqul, basi sema al-lailu wan-nahar, usiku na mchana ni katika ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala. والدليل على ذلك قوله تعالى, na dalili juu ya hayo. Hivyo hapa wahifadhi na dalili, na wazungumza kwa dalili, hauzungumzi kwa maneno tu hivi hivi, la, kuna dalili. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh, hakika Mola wenu ni Allah aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku sita, kisha akawa juu ya arshi yake, akastawi juu ya arshi yake, istawa ala al-arsh, akalingana juu ya arshi yake. Yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hathitha, hufinika usiku kwa mchana ufuatao upesi upesi. Kwa ule usiku waingia ukafunika mchana. Washamsa walqamara wan-nujuma musakhkharatin biamri, na jua na mwezi na nyota zinazotumika kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, fahamuni bas, mutanabahi, lahu al-khalqu wal-amru, kuumba na amri ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka kabisa Allah Mola mlezi wa viumbe vyote. Hii dalili iko wazi katika yote hayo aliyotaja hapo nyuma. الشرح. قال الشيخ حفظه الله: قوله رحمه الله إذا قيل لك إيش، هذه الكلمة هي بمعنى أي شيء. إيش معناه ni أي شيء، imefupishwa. قال إذا قيل لك إيش، أي إذا قيل لك أي شيء، ni kitu gani hicho? Kwa إيش imetokamana na neno ayu na shay kwa maana yake yani. Waqad takallamat bihi al-arabu, na hii si lugha amia, hii ni lugha ambayo Waarabu waliizungumza fusha, iko sawa kabisa. Waarabu wasema ayu shay'in au aish, khuffifat al-ya wa hudhifat al-hamza takhfifan. Kwa hapa ikafanywa khafifu ile ya, ikaondolewa hamza ايش. Kwa hiyo ikawekwa ni kalima moja ايش, na mpaka leo na Waarabu leo waitumia sana ايش. ايش hadha, ona maana yake ni ayu shay'in hadha. ايش fi, kuna nini yani? Ayu shay'in fi, sio inatumika neno ايش. Na zaidi hii imezoeleka na awamu ايش. Na hapa ametumia lugha hii al-Imam al-Mujaddid rahimahullah kusudi, kwa sababu wanaolengwa ni hao watu wa kawaida ili waelewe. Na wewe unaposomesha na kupasiri, usijifanye wajua lugha sana, hakuna atakayekuelewa hapa. Watu watakutizama tu, ujifanye wajua kweli kweli, hata tuelewe zungumza nini. Zungumza lugha watu wanaoelewa, utaeleweka vizuri na malengo yako unayoyataka utayapata. Na hii ni katika umahiri wa uzungumzaji.
Niangalieni hata kwa Kiingereza ukajifanya sijui I was flabbergasted when I watched that thing and I, nani akuelewa? Hata mtu akuelewa zungumza nini? Wewe zungumza nini? Na akazungumza mwingine kizungu tu cha kawaida tu, Kiingereza cha kawaida tu, ikawa kila mtu ataka kumsikiza, hamuelewa kwenye malengo nini? Malengo ni kutumia maneno ya kwenda kuhifadhi dictionary. Utaona wengi wanaojifanya wajua Kiingereza sana watumia maneno magumu, haeleweki azungumza nini. Mpaka mwisho wale malengo yake hayapati. Kikubwa utaonekana bwana azungumza kimombo yule, lakini ukizungumza naye mpaka ushike nini? Ushike dictionary mkononi ya Oxford. Kila akisema kitu atizama, kabla hujafikia pale ashamaliza kuzungumza, hajaeleweka azungumza nini. Na huu utafiti si katika upande wa elimu ya kisheria tu, hata upande wa kidunia pia ni hivyo hivyo. Hata wanasiasa ili walijua, kama hujui na yeye ni mwanasiasa basi mtupu hapa kichwani. Usiende mbele za watu wa kawaida ukaanza kutumia lugha hawaielewi, hutoeleweka wazungumza nini. Ukizungumza na watu, zungumza na watu kwa lugha inayoeleweka ya kawaida tu. Lakini ukianza kutafuta misamiati migumu ili uonekane wewe wajua, basi kweli utaonekana wajua, lakini hakuna atakayekuelewa unachokizungumza nini. Tizama unaozungumza na wao ni nani. Na wala haimaanishi wewe ukitumia lugha ya kawaida kuwa hujui, la, kwa sababu wajua wakati gani kitu gani kinachotumika mbele ya watu wa aina gani. Kwa hiyo wakipeleka muhimu yale malengo yako yafike. Kwa usianze kusomesha awamu kwa mfano, ukaanza kuzungumzia nahwu na sarfu nyingi ili uonekane wewe ngwiji katika lugha na bingwa, bali wengine husema hivyo wenyewe waliokaa chini pale hawaelewi, kisha nikosoeni kama mweza. Hatukukosoe, hatukuelewi wazungumza nini, tukukosoe vipi sasa? Kama mimi sijui basi nikosoeni. Uanze kutoa sasa pale i'rab, ufanye tasrif za af'al na nini, watu wakushangae na lakini hawakuelewi. Kwa hii lugha yatumika hapa kwa makusudio kuwa wanaokusudiwa hapa nani? Ni awam, watu wa kawaida. Na wewe talib ilm, chukua faida hii unapozungumza katika darasa ya awam, iwe mazungumzo yako ni tofauti na unapozungumza mbele ya nani? Ya tulab ilm. Kwa mbele ya tulab ilm uweza kuisoma aya hata usitafsiri, ukaenda mbele, wameelewa wale, wameelewa maana ile aya uliyosoma pale nini kwa Kiarabu, basi usifanye tarjama, usieleze chochote, hawana neno, usiwapotezee muda, sababu wao washaelewa wazungumza nini. Kwa hiyo waenda. Lakini awam lazima usite pale, usimame, ueleze, ufafanue, uweke wazi kwa lugha itakayoeleweka. Hii ni faida ambayo utaipata nzuri. Kwa nini ametumia lugha hii? Qala rahimahullah, fa idha qila laka ايش maana Allah, kiulizwa nini maana ya Allah, Allah maana yake nini? Faqul, sema معناه ذو الألوهية والعبودية على خلقه أجمعين, ni yule aliye na sifa ya uungu anayestahiki kuabudiwa na waja wake wote, subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله، الشيخ عبد الرزاق سمع هذه الكلمة أو هذه كلمة الصحابي الجليل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. Hili jawabu hili ni maneno ya huyu sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala, asema Ibn Abbas, Allahu dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Maneno Ibn Abbas منبها بذلك رضي الله عنه إلى أن الإله ذو الألوهية أي الذي له صفات الكمال ونعوت الجلال التي استحق بها أن يؤله وأن يعبد وأن يخضع ويذل له وحده. Hapa atanabahisha Ibn Abbas radhiyallahu anhum kuwa al-ilah, Ni yule aliye na sifa ya uungu, bimaana aliye na sifa za ukamilifu, sifa za utukufu, ambazo kwa ajili ya sifa hizo amestahiki kufanywa ndiye Mungu anayeabudiwa, watu wakajidhalilisha mbele yake na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ashara biqawlihi dhul ubudiyya, akaishiria kwa kauli yake kusema dhul ubudiyya, qala wal ubudiyyatu allati hiya wasfu al 'abdi التي يقتضيها إيمانه بالله من ذله وعبوديته لله وقيامه بطاعته تبارك وتعالى وإفراده وحده بالعبادة. العبودية يرود kuwa ni sifa ya mja, ubudiyya. Na hii al-ubudiyya ndiyo kinachotakiwa kwa mja, ndiyo muktadha wa imani yake kumwamini Allah. Kule kumwamini Allah kwake kinachotakiwa nini? Ni basi ajidhalilishe mbele yake na amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na asimamie jambo la kumtii Allah tabaraka wa ta'ala na kumpwekesha katika ibada. Kwa kusema dhul uluhiyya, anayekusudiwa hapa nani? Allah. Wal ubudiyya hapa sasa chakusudiwa kitendo cha nani? Cha viumbe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema ala khalqihi ajma'in. Qala rahimahullah, hii risala nitaimaliza kwa siku mbili leo inshallah, na kikao kinachokuja tushamaliza biidhnillah. Kwa ikiwa wafanya uvivu wa kuhifadhi, wiki ijayo ushamaliza kuhifadhi biidhnillah, sababu tutakuwa tushamaliza inshallah taala, Allah akitupa uhai na uzima. Qala rahimahullah, fa idha qila laka li ayi shay'in khalaqaka, kwa lipi amekuumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa malengo gani Allah amekuumba wewe? Faqul, basi jibu na kusema liibadatihi, Allah ameniumba mimi kwa ajili ya kumwabudu yeye. Fa idha qila laka ayu shay'in ibadatuhu, hiyo kumwabudu ndio nini? Kule kumwabudu nini? Faqul, basi jibu na kusema tauhiduhu wa ta'atuhu, kumpwekesha Allah katika ibada na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kumwabudu huko. Fa in qila laka ayu shay'in ad-dalilu ala dhalika, yani dalili yako katika hao wanaosema iko wapi, nini? Toa dalili. Faqul, basi jibu kwa kusema qawluhu ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala sema sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi katika ibada. Bimaana wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe na chochote. Wa idha qila laka ayu shay'in awwalu ma farada Allahu alayka, ukiulizwa pia ni jambo gani la kwanza kabisa ambalo Allah amekufaradhishia wewe, faqul, basi jibu na kusema kufrun bit-taghut wa imanun billah, ni kumkataa taghut shaitan na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo mimi mmefaradhishiwa. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hayo ninayoyasema, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah inayosema la ikraha fi din, hapana kulazimishana au kulazimisha katika dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwani uongofu umekwisha pambanuka na upotofu. Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha, basi anayemkataa taghut shaytan na akamwamini Allah, bila shaka amekamata kishikio madhubuti, la infisama laha, kisichovunjika. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Fa idha qila ايش al-urwatu al-wuthqa, ni nini hicho kishikio madhubuti kisichovunjika nini? Faqul, basi sema la ilaha illa Allah, ni kalima ya tauhid, la ilaha illa Allah.
Wa maana la ilaha nafi, na maana la ilaha ni kukanusha, kuwa wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa Allah ithbatun, na ukisema illa Allah hapo wafanya nini? Wathibitisha ibada kuwa anayestahiki nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasi na yoyote mwingine katika viumbe wake. Yeye peke yake ndiyo anastahiki kuabudiwa. فإذا قيل لك إيش أنت ناف وإيش أنت مثبت, kwani wewe wakanusha nini na kuthibitisha nini katika la ilaha illa Allah? Faqul, basi sema, nafi, mimi nakanusha jamia ma yu'baduna min dunillah, vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala mimi navikanusha na vikataa. Wa muthbitun alibadata lillahi wahdahu la sharika lah, na nathibitisha kile ninachothibitisha ni kuwa ibada naithibitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika na yeye. Fa idha qila laka ma dalilu ala dhalika, pengine mtu aweza kuuliza hayo unayoyasema una dalili gani, una hoja gani? Na hapa pia tupata faida nzuri sana. Unapowalea watu katika itikadi, walee watu katika kujua itikadi yao pamoja na nini? Na dalili. Kwa sababu jambo la itikadi halichukuliwi isipokuwa kutoka katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Ni ghaib, ni mambo ya ghaib, hakuna anayejua isipokuwa Allah akitupa habari na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akiamrishwa kufikisha, naye atatufikishia sisi. Kwa jambo la aqida huwezi kulitoa katika fikra za watu, na ndio maana Sheikh hapa ni kama amlea yule ami kuwa kila unachokisema katika itikadi yako lazima uwe na nini? Lazima uwe na dalili, uwe na dalili katika kitabu cha Allah au dalili katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Usikubali kujiendea hivi hivi. Qala Allahu qala rasuluhu. Na ndio maana hapa kila baada ya swali linalofuata, fa idha qila laka ma dalilu ala dhalika, dalili yako nini? Na ukimlea ami kwa namna hii, wallahi ni ngumu sana kumviringa katika itikadi yake, kumtoa katika itikadi sahihi ni ngumu sana, sababu ameleleka katika qala Allahu qala rasuluhu. Na ndio pale mwanamtu yazungumza tu wewe hujui mambo ambwa dalili wewe hujui mambo wewe. Mimi nakuuliza dalili yako nini? Nendeni mkasome mawahabi, utasikia hivyo. Jamaa zetu wakikamatwa mahali, nendeni mkasome nyinyi. Wewe toa dalili, hayo mambo mengine baadaye utanisomesha, nitakuja kusoma, lakini niambie dalili yako nini kwa hayo unayoyasema? Kwambia ilmu bahari bwana, bahari kubwa hiyo. Unajua wale walimu watawaje ogelea pale ufuoni bahari. Sasa ndio tutisha nayo. Kwani bahari majahazi yapita huko ndani, vidao hupita na majahazi hupita, na wengine hupita wakaogelea wenyewe kwenye hizo hizo bahari. Sasa ukiwatisha ndio hatakwenda kuvua samaki, hatuenda huko huko. Usitutishie na maneno dalili, sisi tuganda pale pale tu, wewe mgandame pale pale tu. Akikwambia kitu qala Allahu qala rasul, huna nyamaza. Au mkiwafanyia hivyo ukhurafi utaisha hapa. Ukhurafi, khurafati zote zitaisha hapa. Wallahi wakigandama qala Allahu qala rasulu hapa, mwisho mwanamtu ankasirika, hana adabu kabisa, hana adabu bwana wewe. Kila kitu dalili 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 dalili, dalili, qala Allahu qala rasul, huna nyamaza. Kwa awamu watakana walelewe katika jambo hili. Akikwambia mtu kitu tu katika dini ya Allah kwa itikadi itakidi hivi, mwambie toa dalili, andiko liko wapi? Usiniambie maneno haeleweki. Wewe wajua kama yule mnyama yule baba watoto akitua nyumbani kwenu pale juu kwa mtu pale, dalili. Hawajua jirani yake fulani alikufa, dalili. Tukwambie, usituambie mambo jirani fulani ankufa wala jirani fulani alikuwa maututi. Qala Allahu qala auna, basi tusilete ushirikina hapa.
Hawajua watu siku hizi hawaamini mambo haya. Haya hatuamini kwa sababu hakuna qala Allah qala rasuluhu. Kwa hiyo mnaganda hapo, usitoke hapo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ganda hapo, toa dalili nitaamini. Huna dalili basi weka kando. Wallahi dini yako itasafishika, dini yako utakwenda nayo vizuri kabisa. Bila dalili usije hapo. Una dalili, jazakallahu khairan, tupe dalili. Kwa hivyo waulizwa dalili yako ni nini ya kukanusha na kuthibitisha? Faqul, sema qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah inayosema wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Na pale Ibrahim alipomwambia baba yake na watu wake, hakika mimi ninajitenga mbali na hayo mnayoyaabudu. La ilaha, najitenga mbali na hayo mnayoyaabudu. Hadha dalilu nafi, hii ni dalili ya kukanusha. Wa dalilu alithbat, dalili ya kuthibitisha, aya baada ya hiyo tusema illa alladhi fatarani, isipokuwa yule aliyeniumba, isipokuwa yule aliyeniumba mimi. Kwa hivyo hapa ukathibitisha kuwa ibada inastahili nani? Ni yule aliyekuumba wewe peke yake. Fa idha qila laka ايش الفرق بين توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية؟ Kiulizwa sasa tofauti iko wapi baina ya tauhid al-uluhiyya ya ibada wa tauhid ar-rububiyya na tauhid ya utendaji kazi na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid ar-rububiyya tauhid ya ulezi, tauhid al-uluhiyya tauhid ya ibada, kumpokesha Allah katika ibada. Faqul, basi sema na ujibu, tauhid ar-rububiyyati fi'lu ar-rabbi. Tauhid ar-rububiyya ni utendaji kazi wake Mola wetu mlezi. Mithlu, mfano al-khalq war-razq, kuumba, kutoa riziki, wal-ihya na kuhuisha, wal-imata na kufisha. Yote haya matendo anayofanya nani? Ni Allah peke yake. Qala wa inzali al-matari wa imbati an-nabat, na kuteremsha mvua na kuchipua mimea katika ardhi, wa tadbiri al-umuri, na kupeleka mambo na kuyapanga mambo katika ulimwengu. Yote haya yaingia katika tauhid ar-rububiyya, utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhid al-uluhiyya fi'luka ayyuha al-'abdu, ni kitendo chako ewe mja, ndio tauhid al-uluhiyya, ibada. Mithlu ad-du'a, kama ibada ya dua, wal khawf, na kumkhofu Allah, warraja, na kumtarajia, watawakkul, na kumtegemea, wal inaba, na kurudi kwa Allah kwa kutubia na kufanya amal, warraghba, kupenda, habba, warahba, kukhofu, wanadhar, na nadhiri, walistighathati, na kutaka msaada wakati wa shida, wa ghairi dhalika min anwa'i al-ibada, na nyinginezo katika aina mbalimbali za ibada. Ziko nyingi hizi, zote zaingia katika nini? Tauhid al-uluhiyya. Bimaana uzifanye ibada zako zote hizi umpelekee nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. Fa idha qila laka ايش dinuka, dini yako ni ipi ukiulizwa, faqul, basi sema kujibu, dini alislam, dini yangu ni Uislamu. Wa asluhu wa qa'idatuhu amrani, na msingi wake, yani asli yake, msingi wake ni mambo mawili. Al-awwal, la kwanza, al-amru bi'ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, kule kuamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote. Watahridhu ala dhalika, na kuhimizwa juu ya hilo la kumpokesha Allah katika ibada. Walmuwalatu fihi, na kupenda kupendana kwa ajili ya hii tauhid. Watakfiru man tarakahu, na kumkufurisha anayewacha tauhid akafuata shirki. Walindharu ani shirki fi ibadati llah, na kuwaonya watu kutokamana na shirki katika ibada wanazomwabudu nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Wataghlidhi fi dhalika, kwa makamio na kwa ukali katika kupinga jambo la shirki.
Walmuadati fihi, na kufanya uadui kwa ajili yake, anayemkufuru Allah na kumshirikisha Allah mfanyie uadui. Wa takfiri man tarakahu, na kumkufurisha yule anayewacha tauhid. Wa huwa mabniyun ala khamsati arkan, na dini ya Uislamu imejengwa juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo ya kwanza ni ya shahada la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wa iqamatu as-salah, na kusimamisha sala, wa ita'u az-zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga Ramadhani, wa hajjul baiti ma'a al-istita'ati, na kuhiji katika nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Kaaba kwa yule aliye na uwezo. Qala Sheikh hafidhahu Allah, kama fi hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kisha akasema tena qala Rasulullah, hapa amekosea, yatosheleza 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakati wal hajji sawmi Ramadan. Hizi nguzo tano zimejengewa Uislamu kama ilivyothubutu katika hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika Bukhari na Muslim. Hapa kama sikukosea takriban ndio nusu ya hii risala. Na kile kipande kilichobakia insha Allah taala, Allah akituwezesha tutamalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.